Mtazamaji wa VOT Media, hii ni The Changers. Mimi naitwa Comic Cliff. Shukrani sana kwa Isan pamoja na Maridadi nyuma ya kamera kuhakikisha kwamba tunaonekana vizuri kabisa. Changes ni mabadiliko. Leo mundani tumepata bahati ya kukutana, kutembelewa tunaweza nikasema na binti ambaye anafanya vizuri kabisa kwenye kiwanda cha ujasiriamali. Lugha ya kigeni wanasema entrepreneurship. Mimi nisiongee sana, nadhani tumsikilize mwenyewe, atakwenda kujitambulisha jina lake, anaitwa nani na vitu kama hivyo. Mambo vipi?
Poa.
Jina la NIDA ni nani?
Jina la NIDA anaitwa Zenorina Abiha.
Zenolina?
Abiha.
Jina maarufu mtandaoni?
Divax.
Divax. Kwa nini Divax?
Zeni Divax. Kwa sababu mimi jina mtandaoni najulikana kama Zeni Divax. Sasa hapo ndipo nilipotolea jina langu maarufu la Divax, nikaita saluni yangu. Kwa kila mtu sasa hivi ni Diva, Diva, Divax. Kwa hiyo ndo nimeshalizoea, limeshakuwa la kwangu pia.
Umezungumzia saluni, nimeona kweli saluni kwa sababu hata wewe mwenyewe hujaja kizembe.
Na lazima nipendeze ili niwakilishe vizuri kazi yangu.
Hizo nywele ndo zile zile bei za viwanja.
Ya, kawaida tu, unajua mjasiriamali, ukishakuwa mjasiriamali lazima uwe na budget.
Au sio?
Yeah, so haiendi sana, lakini ni human hair.
Au sio? Bei za kiwanja.
Na we hatujafika huko.
Bwana, hebu tuambie hasa hasa shughuli zako, kipi ambacho kilikusukuma mpaka ukaingia kwenye ujasiriamali kwa namna moja kama nyingine?
Kwanza kabisa mimi nina biashara ya saluni, ni kubwa kidogo pia, pembezoni mwake kuna spa. Kilichonisukuma bana, mimi sijawahi kuelewa shule. Yaani nilivyokuwa shule nilikuwa nasoma ili tu wazazi waridhishe.
Kuwaridhisha wazazi.
Lakini mimi tangia nipo shule, yani form 2 hivi, akili yote ilikuwa kwenye biashara. Yaani nilikuwa napenda sana biashara.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa sisi tunakaa Nyamongo nyumbani.
Nyamongo.
Kwa hiyo nilisomea iko huko Mara, Tarime Nyamongo, mkoa wa Mara.
Nyamongo iko wapi? Sawa sawa, tuendelee.
Kwa hiyo nilivyokuwa nikiingia kwenye likizo naenda Nyamongo nyumbani. Nilikuwa nasomea Mwanza, kwa hiyo naenda Nyamongo. Kwa hiyo najishughulisha kwenye hizo mgodini humo, najichanganya nini. Nilikuwa nimefungua account na kakaangu. Sasa bado nilikuwa sijafikisha umri. Kwa hiyo alikuwa iko chini ya jina lake. Kwa hiyo hizo hela za mshahara nawekea kwenye account. Hela za mshahara nawekea kwenye account. Kwa hiyo nilipomaliza shule nikasema okay, ngoja niingie rasmi kwenye biashara. Nikajichakariza mjini, nimefanya kazi sehemu nyingi, nimekusanya hela. Baadaye ukija kuunganisha na ile hela ambayo nilikuwa nimekusanya kipindi nasoma na support kidogo kwa watu wa karibu, nikapata idea ya kufanya biashara, kufungua biashara ya saluni.
Biashara ya saluni uliifungua mwaka gani na ina umri gani mpaka sasa hivi?
Nimeifungua mwaka jana mwezi wa 6, tarehe 1 mwezi wa 6. Kwa hiyo mpaka sasa ina kama mwaka na miezi kadhaa hapo, na mwaka mmoja bado, yani bado sana.
Kwa miezi kadhaa hivi. Saluni, spa, kuna watu umewaajiri. Watu wangapi ambao wanamtegemea Divax kwenye kulipa kodi na bills za mwisho wa mwezi?
Hapo saluni kwangu na wafanyakazi 9. Nani 9 ya 9. Kwa wote wananitegemea mimi na umri wangu huu, wananiangalia mimi.
Sawa, unajua mimi mpaka nikavutiwa kukualika kwenye kipindi chetu cha The Changers ni kutokana na umri wako na makubwa ambayo unayafanya, kwa sababu kuna watu wengi ambao wana age kama yako wanategemea boyfriends, wanaume kuweza kuwasupport kwa namna kama hiyo hapo. Malengo yako ni yapi haswa wewe kama wewe binafsi Divax?
Malengo yangu ni kufika mbali sana. Yaani ukiongelea boyfriend, ndio karne hii wasichana umri wangu lazima uwe na boyfriend at least na kipato cha kukutunza. Lakini mimi sipo huko. Yaani mimi nataka chochote nitakachokipata nimekifanyia kazi, nguvu yangu mimi. Yeah, so malengo yangu ni nataka nifungue branch za Divax, nifungue Nyamongo, nifungue Kahama, kwa ziwepo at least kwenye hiyo mikoa miwili. So hapo mbele naiona Divax Kahama, naiona Divax Nyamongo. Hayo ndio malengo yangu, lakini pia nataka kuanzisha programs ambazo zitasaidia mabinti wasichana kuwaelimisha kuhusu ujasiriamali, kuwafundisha, kuwapa nguvu, kuwamotivate chochote wanachohitaji, njia zote za kupita ili kuifuata njia ya ujasiriamali. Kwa sababu unajua binti wengi wako nyumbani hawana elimu ya ujasiriamali, hawajui ujasiriamali ni nini. Mtu anatamani kufanya biashara, lakini huwezi tu kuingia kwenye biashara bila elimu. Kwa mimi nitatoa elimu kwa wasichana wenzangu na mafunzo ili kuwasaidia tu, kwa sababu natamani sana kuiona dunia huko mbele wasichana wakiwa wamejiwezesha, wana vipato vyao, wanajitegemea, Naumia sana kuona msichana ambaye anategemea mtu, unakuwa unafanyiwa disrespect, unadharauliwa kisa unamtegemea mtu. Kwa hiyo nitatoa elimu ili na wenyewe baadaye waweze kujitegemea wenyewe kiuchumi na kusaidia kuongeza kupandisha uchumi wa nchi.
Sawa, unajua mpaka mtu afanikiwe kuna vitu vingi ambavyo vinamzunguka. Familia, ndugu, jamaa na marafiki. Hao ndio watasababisha binti afanikiwe au asifanikiwe kutokana na mindset ambazo tunakuwa tumejisetia. Pengine wewe watu waliokuzunguka kwa namna moja ama nyingine ndio wamechangia mafanikio yako au kufika hapo ulipo. Unamwambia nini yule binti ambaye amezungukwa na watu ambao sio sahihi, anaweza akaepukana nao vipi na kukaa kwenye njia sahihi na kuzitimiza ndoto zake?
Kwanza kabisa, mimi, yani watu wa karibu nilionao ni wamechangia sehemu kubwa mimi kufikia hapa nilipo. Kwa msichana yoyote, binti yoyote ambao unatamani mafanikio, unatamani uwe kama mtu fulani, unatamani siku moja uwe CEO, uwe na biashara yako, yaani unatakiwa yaani uzungukwe na watu wazuri, watu muhimu kwako. Kwa sababu company inachangia sana kwenye mafanikio yako wewe. Kama una company ya watu ambao sio sahihi kwako, yani kitu ambacho mtafanya, mtaenda party, mtaenda out, mtaenda kwa Tunza, mtaenjoy, mtakunywa, mtavuta shisha. Jumapili, uko wapi? Niko sehemu fulani. Ah, twende sehemu fulani, kuna sehemu, kuna party. Kwa hiyo ni hautakaa ukawaza kufikiria lini nifanye kitu fulani, hapana. Na watu wa karibu wanachangia sana kushauri kwamba okay, ufanye kitu fulani. Lakini kama watu wako wa karibu ndio anaongoza kukupigia simu twende sehemu fulani, viwanja nini, hamwezi mkakaa muda wote mkafikiria tufanye nini. Kwa hiyo unatakiwa na watu ambao at least anafikiri fulani hivi. Mtu ambaye anaweza kukushauri hata kama wewe umepata idea, unaweza ukamkalisha huyo mtu ukamwambia, hey, nina 1 2 3. Nahitaji kufanya 1 2 3. Mtu akakushauri kwamba okay, hii ni muhimu, hii inahitaji ifanywe hivi, unahitaji kufanya hivi ili ufikie hivi. Kwangu mimi, mama yangu ni mtu mwelewa sana na mshauri wangu namba 1. Mama yangu, kaka zangu. Kwa hiyo hata mimi kuingia kwenye biashara, yani kabla sijaanza biashara, nilikaa nikashauriwa.
Sawa.
Of course na marafiki zangu wa karibu ni watu ambao wana akili kidogo, wana akili. So walinishauri fanya hivi, unatakiwa ufanye hivi, unatakiwa usifanye hivi, ajiri watu fulani. Kwa hiyo lazima uwe na muongozo, huwezi tu ukafikiri mwenyewe wala ukawa na company mbaya.
Sawa sawa, umeongea vitu vizuri sana. Tunakuja kwenye upande wa vijana na fikra za Gen Z. Kitu gani ambacho unatamani kibadilike kwenye mindset za wanawake kushiriki katika shughuli za kiuchumi?
Mindset ambayo natamani ibadilike kwa wanawake kushiriki kwenye jamii za kiuchumi. Unajua wanawake wengi wamezoea kwamba mimi nataka kuolewa, nikae, niolewe, mwanaume wangu awe na kazi, afanye kila kitu, mimi kazi yangu ni kuzaa, kulea watoto. Wanasemaga kuna ile msemo wanasema stay at home mom, wanajiita. Yaani mama ambaye utakuwa unakaa nyumbani, unahudumiwa kila kitu, wewe kazi yako ni kulea. Sasa hicho kitu kimekaa sana kwenye hii jamii, kwenye mindset za haswa majenzi. Mimi nitaolewa na mwanaume mwenye hela. Lazima ile akili kwamba mimi nijitafute mwenyewe, mimi nijipambanie mwenyewe, haipo kabisa. Kwa
Nini maana ya Slay Queen?
Slay Queen. Slay Queen ni wasichana ambao labda wanafanya kazi za mjini, unakuta wako viwanjani, wako kwenye mapati, unatafuta mwanaume mwenye hela kusponsor maisha yako, akufungulie biashara. Yaani hao ndo watu, yaani Slay Queen ni watu kama hao.
Slay Queen ni matendo au anavyoonekana?
Pia vyote vyote vinachangia. Haswa ni matendo, lakini hata muonekano wako una kudetermine wewe. Yaani mtu kukuona muonekano wako mara ya kwanza atakujaji wewe uko vipi. Ukiwa unajiweka ovyo ovyo, unavaa nguo za ajabu ajabu, uko ovyo, lazima mtu atasema huyu, hata kama wewe sio Slay Queen, lazima kuna ile mtu anakujaji kwa mara ya kwanza, atasema kabisa huyu ana Slay Queen fulani. So Slay Queen unachangia kwenye matendo, lakini muonekano nao unachangia.
Sawa. Sawa, unafanya biashara, mjasiriamali. Ni njia gani ambayo unaitumia kufikisha biashara yako kwa watu? Watu waijue biashara yako, wajue huduma unayoifanya. Ni njia gani ambayo Divax anaitumia?
Mimi natumia sana sana natumia njia za mitandao ya kijamii.
Ya, lazima unajua ukiwa na biashara unatakiwa tu utoe hela kufanya matangazo. So Instagram kuna sponsorship, lazima utoe hela, nalipia matangazo, nalipia, naweka post yangu, nimemtengeneza bibi harusi amependeza, ili wafikie watu ndani na nje ya Mwanza na sehemu zingine tofauti. Lazima uweke pesa, uisambaze kupitia mtandao wa kijamii Instagram. Pia natafuta watu wenye kuna wale wanajiita content creators. Unaona huyu mtu ana jina. Kwa hiyo namtafuta huyo mtu, lazima naye aombe, lazima tu utoe sacrifice. Unajua kabla before kupata hela, lazima utumie hela, utoe hela, ndio urudishiwe hela.
Content creator mchongo huo.